Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent.
Shwari kabisa.
Naitwa Mnandi Jeyala, mfalme wa nyika na unguruma mwituni. Leo na unguruma, nipo Arusha.
Vipi tena?
Misitu iko karibu na naunguruma kule leo.
Sasa timu inacheza Arusha kwa Benjamin Mkapa, vipi tena?
Unaona begi, mimi sijagi na begi uwanjani. Lakini wakati nasafiri niko Dodoma nikapigiwa simu kuna msiba. Sawa. Mtoto wetu amezaliwa mwaka wa kwanza wa tatu amefariki. Mtoto amefariki akiwa na miaka 3. Kwa hiyo nimeambiwa kwamba nije kwa sababu mtoto wa watani wetu. Sisi tuko Msimbazi tunafuata mtaa wa Tiga na Jangwani. Wale ni watani zetu tunashirikiana kwenye misiba. Kwa hiyo
Mtoto gani amefariki?
Mtoto amefariki wa NBC Premier League. Kwa hiyo amefariki leo ndo tunamzika. Kwa hiyo leo atatembea nchi nzima kwa helikopta. Huyu mtoto wa matajiri. 2017 alikufa mtoto wa maskini kupitia klabu hiyo hiyo, tukamzika pale. Lakini huyu hapandi basi. Huyu atapanda nini? Helikopta. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi tunavyozungumza yupo kwenye helikopta anatembezwa nchi nzima kwa sababu NBC inafuatiliwa kote huko. Kwa hiyo leo ndio hitimisho lake, atasomewa wasifu hapa majira saa 12 kuanzia saa 1 usiku. Wana Simba kokote mlipo, tujumuike pale Jangwani tukaenda kumtakia kila la heri kwenye makazi yake ya mwisho pale Jangwani.
Kwa nini unachukulia kama msiba wakati ni furaha, ni sherehe, na leo wapo kwa ajili ya kuwatambia nyie Simba Sports Club kukosa ubingwa?
Ya msiba ni sherehe, ila kwa sisi wanadamu tunaona kwetu kama ni huzuni kwa sababu mtu anaondoka utamuona tena. Lakini katika sherehe za mwanadamu ziko tatu. Kuna kuzaliwa, kuna kuoa na kufa. Sherehe ambayo unashuhudia mwenyewe ni moja tu. Ukiwa na akili ni ya kuoa peke yake. Usipofanya hiyo maana kutasherekewa na watu tu. Kwa hiyo jitahidi upate hiyo sherehe moja hata kama huna. Kwa hiyo nayo pia ni sherehe kwa Mwenyezi Mungu, lakini kwa wanadamu ni huzuni kwa sababu mtu anaondoka hutamuona. Kwa hiyo ni sherehe pia. Si umeelewa mheshimiwa? Kwa hiyo sisi tumekuja, mimi nimeteuliwa na viongozi kuja hapa kuwa mwakilishi wa watani zetu. Siwezi kwenda wote Arusha na huko kuna jambo la kimsiba. Tuna jambo la kinchi kwenye soka, lakini tuna jambo la kwenda kumhifadhi marehemu wetu kwa miaka 3.
Kiongozi gani bwana amekuteua bwana wewe?
Viongozi wa klabu ya Simba huwezi kusema fulani na fulani. Viongozi wote ni kabineti kubwa ile. Sawa, ile ni brandi. Kwa hiyo wale wote wako kule. Lakini mimi binafsi niko Benjamin Mkapa. Nimekuja kuwakilisha watani zetu ili mradi tuhakikishe watasomewa wasifu kwa usalama na tutawasafirisha tena kwa helikopta mpaka pale Jangwani na kwenda kuwazika kwa usalama. Huyu ni marehemu wa pili tunamzika. Tulimzika 2017 na huyu tunaenda kumzika tena 2024. Kutoka hapo tunachofuata Simba ndio huwa anachukua wale wapya. Kwa hiyo 2024 25 Simba wataendelea kuchukua wale wapya. Nadhani wanaaga mashindano kwa miaka 4 hii.
Young Africans wanasema ubingwa hawawezi wakachukua timu yoyote mpaka pale wao watapoamua. Wewe hili unaliongeleaje? Afu na sasa hivi unasema kwamba ubingwa mtachukua huu utakuwa mwaka wa mwisho, wakati wao wamejipanga, wako na timu imara na wanazidi kuboresha timu yao kila siku.
Wamba wangekuwa na timu imara basi Champions League saizi wangekuwa nafasi ya 8. Sawa, lakini wao mpaka sasa hivi Champions League wako nafasi ya 13. Mitihani ya test tu, hatujaenda kwenye mtihani wa taifa. Leo maana mtihani wa taifa ndio wa mwisho leo, finali inamalizwa leo. Kutoka hapo watapanga renki CAF. Simba utaona yuko wapi na yeye yuko wapi. Kwa hiyo wao mafanikio yao kwa Tanzania bara. Wao ni kama samaki tu. Samaki ukimtoa kwenye ardhi kavu hawezi kuishi. Kuna mamba, kuna kenge. Sawa, kuna viboko, wanaishi nchi kavu, kuna kobe, wanaishi nchi kavu.
Wako bora, lakini wamekufunga msimu huu.
Ubora wao ndani tu. Wanatuzidi wapi? Watafute viongozi wao wote na wazee wao, watuambie walikotuzidi nje ya Tanzania bara. Hata visiwani hawatuwezi. Watafute wapi wanakotuzidi. Kombe la Kagame Cup ambaye msimu huu linarejeshwa. Bingwa wa kihistoria nani? Afrika Mashariki na Kati. Bingwa wa kihistoria nani? Mpaka sasa Simba hajashiriki zaidi ya miaka 7. Lakini mfalme nani? Bado Simba. Kwa sababu gani? Tunashiriki nchi tofauti ya Kisimba mwamba. Wao ni hapa tu. Au si lazima mama wabebe, awachishemeze. Sawa? Ndio waanze kutembea. Kwa hiyo bado hawajaanza kutembea.
Lakini leo wanatamba bwana, anafurahia. So naona sherehe.
Ndio maana nimekwambia msiba lazima ufurahiwe. Si tunaenda kumstiri na leo kuna hitima.
Wewe ulikuwa upendi tokee Simba iko kwa upande wa klabu yenu.
Tukio hili lilikuwa Simba walifanye tukiwa tumechukua kombe la Champions League au shirikisho, kwa sababu ndio kombe ambalo tunaliota kila siku. Hatujawahi kulichukua, tunaishia hatua za kati tu. Tulifika nusu Champions League 74, lakini baada ya hapo kuanzia 19 tunaishia robo. Kwa hiyo tuna malengo kulibeba lile, tukilibeba lile, kuliweka kwenye helikopta ni sawa, kwa sababu ni kombe ambalo tunaliusudu, hatujawahi kulipata. Sio kombe ushachukua mara 30, mke umemuoa, ushazaa naye watoto wameisha, saizi unaoa, unaoa nini? Unamuongopea Mwenyezi Mungu? Hii sio ndoa. Kwa ndio maana nakwambia huu ni msiba. Kwa hiyo leo tunaenda kumzika pale. Tunamaliza shughuli yake, kuanzia msimu ujao Simba anarudi kwenye utawala wake, maana wanaaga makombe. Hii ni staili ya kuaga makombe.
Unakaribishwa supu wewe, unakaribishwa supu ya wananchi.
Sawa, supu imealikwa. Kwenye hakika lazima supu iwepo. Au ijui hakika. Kwa hiyo leo hakuna hakika, leo kuna hitima. Marehemu kwenye hitima akifa hata leo mnasoma hitima. Wametuambia hitima ni leo, ila 40 itafika siku 40 tutasoma. Ila hitima ni leo. Mimi ni shehe mkubwa. Kwa hiyo mimi nitakuwepo kwenda kusoma pale.
Mashabiki wa Yanga wanasema wamekuja kumuona Max Nzengeli, Pacome Zouzoua leo kuja kutazama burudani.
Huwezi kutazama burudani kwa 1000, yani unaenda baa kwa 1000. Kuna bia 1000. Yaani hizo pombe za 1000 maana wanzuki za ubandani huko.
Wewe utoingia leo humo?
Wapi?
Humo
Mimi nimeshanunua kifurushi ninacho cha 1000. Mimi nanunua kifurushi cha 1500 cha wiki, dakika 100 300. Lakini leo nimenunua kifurushi vyote, nimenunua cha dakika 300 na nimenunua na kile cha dakika 100 cha wiki. Sawa cha mitandao yote. Sababu ni gharama kawaida, nimeshazoea kununua bukujelo, kwa hiyo nimenunua vyote. Nimekuja hapa kwa ajili ya kumsindikiza marehemu, sababu atasomewa wasifu hapa. Akimaliza wasifu 12 jioni, tunamsafirisha tena kwenye helikopta tunaenda kumzika pale.
umekuja kupata burudani ya wasanii nasikia bwana.
Sijafuata burudani ya wasanii. Wasanii wanasherehesha kwenye msiba, wanasherehesha nini sasa? Huu ni msiba. Mtoto kazaliwa mwaka wa kwanza au mwaka wa tatu anakufa, tunaenda kumzika. Unasherehesha nini? Unasherehesha nini brother? Nimekwambia msiba. Hao wataimba mapambio sababu kwenye upande wa pili wenzetu wa dini yetu ya Kikristo mziki upo kwa ajili ya mapambio. Kwa hiyo hao waliokuja kwa ajili ya mapambio sijawakataa.
Uko tayari kuliona kombe la NBC likisambaa leo Dar es Salaam nzima kwa helikopta?
Sio Dar es Salaam, nchi nzima saizi helikopta inazunguka. Sawa, manake lishakufa. Mwaka wake wa tatu mara tatu manake limekufa, linaenda kuzikwa. Msimu ujao linakuja jipya blaza. Si unaelewa? Tafuta historia huko. Mwali wa kwanza. Wao na sisi lazima tumbebe sisi. Tumtoe piko afu ndio wachukue wao. Wao ni watu vao vitu used. Hawaja kununua kitu kipya hao.
Unafikiri wapi ambapo mmekwama Simba msimu huu kutoka kuchukua ligi kuu Tanzania bara mpaka watani wenu leo wanatamba kama hivi?
Sisi hatujakwama. Tunajua kinachotuumiza ndani ni siasa ya nchi. Hakuna kitu kingine. Wewe miguu una. Mtu anataka kuweka kwenye meza. Utashuka na nini?
Kimaanisha nini?
Yani maana hawa uwezo hawana. Kama wana uwezo wangefanya vizuri Champions League. Tulienda wote robo finali msimu ambao wametusema mwaka robo. Wao mimi ni wapa jina mwaka kisima. Wanacheza na Mamelodi hapa, mimi nilikuwepo. Unabaki basi mpaka dakika 90 zinaisha, umemiliki mpira 27% brother. Hawajawahi kumiliki mpira 27%. Hivi nataka kuchukua kombe lile kwa kulala? Sawa, kuokota hela ni bahati, sio kila siku.
Kwa nini mwana Simba pointi zako nyingi zinakimbilia Champions League kuliko tukio husika leo?
Ndio mashindano makubwa, ligi kuu sawa sawa na shule ya msingi, walimu unakaa nao zaidi ya miaka 10. Yaani uko tayari hata kuongea nao akakupa matokeo. Lakini Champions League mmekutana na wanafunzi wamefundishwa shule tofauti. Mnakutana kidato hichi kimoja, wewe nafasi ya kwanza mimi na 7, lakini kwenye wanafunzi 100 kule Champions League mimi nafasi ya 5, wewe uko nafasi ya 28 bora. Wewe wa shule msingi mimi wa sekondari. Kwa sababu wale wamefundishwa na walimu tofauti, mmekutana kidato kimoja. Kule ndio kwa kuumiza kichwa blaza. Mimi kule niko juu.
Lakini wanayanga wanasema kwamba yule ambaye anashika nafasi ya 5 kwenye renki za CAF anagombania nafasi ya 3 msimu huu.
Haina shida kwa sababu hata Raja Casablanca alifanya vizuri msimu uliopita ule klabu bingwa, lakini kwa akashika nafasi ya 5 na msimu wa kushiriki mashindano ya kimataifa. Hivyo sio vitu vya ajabu. Ligi ina mipango mingi. Wao wamefungwa na Ihefu, mbona hawakufungwa na Mamelodi? Ihefu na Mamelodi nani mkubwa? Huo mpira blaza. Barcelona anasumbuliwa na Celta Vigo kila siku. Sawa, Celta Vigo anachukua ubingwa. Kwa hiyo ni timu ya kawaida. Kwa hiyo kwenye ligi hivyo vitu vya kawaida.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana at Mo Tiles Agent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.